Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Na jambo la sita, mazungumzo ya nje. Mazungumzo ya nje, kule imeandikwa matangazo ya nje, lakini ni outer talk, mazungumzo au matangazo ya nje. Na katika hiyo ninamaanisha kuwa mwangalifu kuhusu namna ambavyo unavyoongea kwa sauti ya ulevi. Epuka sentensi ambazo hazina ushindi, na badala yake nimesema weka mazingatio mazuri katika kujiwezesha mwenyewe kwa misemo mizuri. Mimi sinywi pombe, mimi sio mlevi. Pinga watu wote waliozoea kukuita mlevi, pinga. Bwana, mbona unaonekana leo kama hujanywa? Useme mimi sio mnywaji, wala mimi sio mlevi, mimi sinywi pombe. Lazima ujitamkie mwenyewe, mimi ni mwenye afya njema, mimi sasa nina fedha nyingi za kuweza kutunza familia yangu na kadhalika. Kwa sababu ya kutokunywa pombe nimekuwa na mafanikio haya. Kwa sababu niliacha pombe leo hii niko hivi na hivi. Lazima muhusika ajitamkie maneno mazuri kama hayo. Sasa napenda kunywa maji zaidi kudhibiti hali yangu ya pombe. Na hapa nimesema kuna nguvu ya sauti yako mwenyewe katika masikio yako inathibitisha azima yako kubadilisha maisha yako kwa ubora zaidi. Kwa hiyo kuna nguvu katika kujitamkia maneno mazuri. Kuna nguvu katika kujiwazia maneno mazuri. Ndio maana kwenye saikolojia kuna kitu kinaitwa negative self talk, ambazo ndio zinajaza stress, msongo wa mawazo, depression nyingi zinatoka kwenye hichi kifungu, hichi kitufe kinaitwa negative self talk. Ni maneno ambayo humwambii mtu wala uyasemi, lakini unajiwazia mwenyewe ndani kwa ndani. Kwanza mimi mwenyewe mbaya. Ndio maana hata nikiingia kanisani watu hawanipendi. Ndio maana siku hizi hata ndio maana hata hawajanipa kuimbisha. Ndio maana hata fulani nimwambia Bwana asifiwe akaniambia salama, kwa sababu ananiona mimi mwenye dhambi. Kwa hiyo unajizungumzia mwenyewe, kumbe labda yule uliyemwambia Bwana asifiwe hakuwa amesikia au hakuwa ameelewa, lakini unamwambia habari za saizi. Tayari wewe kwa sababu ya zile self negative talk unajihukumu mwenyewe, alafu zile zinakuongezea vitu vingi, vinachimbua vitu ambavyo vya uongo ambavyo havipo. Utaanza kukumbuka na kile na kile na kile na kile utakachokuwa unakikumbuka kitakuwa kinaongeza hasira, kitakuwa kinaongeza maumivu, kitakuwa kinaongeza frustration, kitakuwa kinaongeza stress kwa sababu ya negative self talk. Kwa hiyo lazima uzicontrol kwa kuzichange, kwa kuzibadilisha na kuziweka kwa kureplace na positive self talk. Na mara nyingi sana utakuja kujifunza utakapoanza somo la stress. Watu wengi sana kinachowafanya wajisikie vibaya, kwa sababu kuna kanuni inasema ina produce thinking ina produce feelings na feelings ina produce actions. So wanasema feelings no thinking, feeling, action. What you think will affect how you feel, and how you feel will affect what you do. Kwa hiyo chochote ambacho ni action. Action ina ngazi mbili juu. Kuna feelings, kuna jinsi ulivyojisikia kwanza. Na kabla hujajisikia kuna kitu ulikiwaza kwanza. Kwa hiyo mawazo yalileta hisia. Hisia zikaleta. Kwa lazima ucontrol huku juu huku ndo kuliko na source kwenye feelings. Kwenye thinking. What do you think about yourself? What do you think about others? Kwa sababu chochote unachokifikiria juu kitazalisha jambo la pili ambalo litakuwa ni hisia, feelings. Na hisia zako zozote zitazalisha actions. Kwa hiyo bad thinking, bad thoughts zita produce bad feelings. Na ukipata bad feelings ita produce bad actions. Good thinking, good thoughts Ita produce good thinking, positive thinking. And positive thinking ita produce positive action. Kwa mfano, umepiga simu kwa mkeo au kwa mume wako. Umepiga simu mara ya kwanza, inaita, apokei. Unapiga mara ya pili, unaita, apokei. Mara ya tatu, umepiga 10 missed call, hajapokea hata moja. Ukapiga tena mara 10, 20 missed call, hajapokea. Sasa nakupeleka kwenye hatua ya kwanza ya thinking. Thinking yako itaanza. Sasa tunarudi kwenye negative. Hivi mume wangu yuko wapi saizi? Kwa nini apokei simu? Yaani mimi nampigia simu mara zote 20, simu anaiona alafu apokei. Who told you? Nani aliyekuambia anaiona simu? Yaani nampigia simu mara zote 20, anaiangalia alafu apokei. Sasa naanzia kwenye thinking, kwenye thinking. Unaanza kusikia una think wrong, negative. Huyu lazima yuko mahali. Kuna mahali yuko na tena hayuko peke yake. Huyu lazima yuko na mtu. Na ndio maana anaogopa kupokea simu. Kwa sababu kama hayuko na mtu, kwa nini anaogopa kupokea simu? Negative self talk. Kwa nini anaogopa kupokea simu? Kama kweli anajua hayuko kwenye jambo lolote baya, mbona hapokei simu? Sasa ukishatoka kwenye wrong negative thinking, lazima tu italeta negative feelings. Utajisikia hasira, utajisikia uchungu ndani ya moyo, utasikia kelele za matukano, utasikia kifua kinajaa, hasira zinataka kubasti, utajisikia ulikuwa umeshatenga chai hata kunywa hunywi tena, chakula hautakula, ulikuwa ndo unataka kwenda kuoga uvae, kuoga hautaoga. You will feel so bad. Kulala havilaliki, kutembea havitembeleki, kusimama havisimamiki. Bad feelings. Na ukijisikia hivyo itakuleta kwenye bad action. Kwa hiyo kwa sababu umejisikia vibaya, sasa action ni kwamba sasa kwa taarifa yake hata chakula leo sipiki. Nani anampikia chakula? Akapikiwe huko huko. Huko kwa wewe aliye naye ndo ampikie. Hapa sasa chakula mimi sipiki, hata nguo zake sifui. Sijui ameniachia nguo zake za safari nimnyoshe, sinyoshi. Atakoma sasa. Ndo ataijua, ndo atanijua mimi ni nani. Anakuja anapiga hodi, ufungui, simfungulii. Arudi huko huko. That is bad action ambayo imetoka kule kwenye negative thinking ikatengeneza negative feelings, na negative feelings zikatengeneza negative action. That's why it is very important to control what you think. Kwa sababu ukithink tu negative, you will feel negative, you will act negative. Sasa kuja kugundua kumbe maskini hata labda simu iliibiwa. Amerudi hata hana simu. Ndio anakuja sasa chakula hamna, maji ya kuoga hamna, hajachemshwa, nguo za safari ambazo ndo kesho hazijasafishwa, kila kitu hakijafanyika. Alafu ndo una realize kwamba kumbe ulikuwa umeibiwa, kumbe simu imedondoka, yaani kumbe alikuwa hana kosa, kumbe alikuwa nimemhukumu bure. Then it is too late. Alafu sasa yeye unaanza kumtengenezea tatizo lingine. Yaani kweli mke wangu hujanifulia, hujanipikia, unaniwazia mabaya. Kwa hiyo tunasema mara nyingi sana mahali popote ambacho una uhakika na kitu chochote, badala ya kuweka negative, weka positive. Kama umempigia simu mtu mara 10 na hajapokea, usiseme amedharau, usiseme amekataa, usiseme wewe assume kwamba nadhani hii saa hizi inawezekana yuko kwenye mkutano, inawezekana kwenye kikao katoa sauti simu, inawezekana simu kaisahau kwenye gari, inawezekana simu kaisahau nyumbani leo ndo maana hajapokea. Kwa hiyo ukishajiwekea positive thinking, uta feel good, utakuwa na amani kwamba si alikuwa amesahau simu nyumbani, si amesahau simu kwenye gari. Then action zako pia zitakuwa positive kwa sababu source yake ilikuwa ni positive. Na jambo la saba, Maongezi ya ndani, inner talk. Nimezungumza sana kuhusu kuwa makini na maongezi binafsi, maelezo yale ya ndani, vile unavyojizungumzia, ndio hayo nilikuwa naelezea. Na jambo la nane, jione mwenyewe, jione mwenye afya. Jione kama mtu mwenye afya. See yourself as a healthy person. Vuta picha ya kwamba wewe una afya. Watu watakwambia, mtu mbona umekonda? Ndio maana wewe pombe inakufanya. Wewe mwenyewe lazima uanze kujiona una afya. Mzuri wa kwanza ni yule anayejiona mwenyewe kabla watu wengine hawajamuona kama ni mzuri. Kwa hiyo anza kwa wewe mwenyewe, na hali ya wewe kujiona kuwa unafaa ita attract na wengine wakuone pia unafaa. Hali ya kujiona kuwa wewe mzuri itafanya na wengine pia wakuone kuwa mzuri. Na jambo la tisa, matendo ya siku hadi siku, day to day action. Day to day action. Kama unatamani kuacha kunywa pombe, unapaswa kufanya vitu tofauti na vile ulivyokuwa ukivifanya siku za zamani. You cannot do the same thing every day and expect different results. Na hiyo sio tu kwa ajili ya wanywa pombe, ni kanuni ya uongozi. Huwezi kufanya kitu kile kile siku zote na ukapata matokeo tofauti. Kama unafanya kitu kile kile tofauti, I mean siku zote, matokeo yatakuwa ni yale yale. If you really want change, then you must change what you are doing every day. Kama mzunguko wako wa kila siku ni ule ule, wiki inaisha, mwezi unaisha, mwaka unaisha, nakwambia mpaka utastaafu, you have the same kind of life. Utaongeza watoto na wajukuu, lifestyle haitabadilika, kwa sababu lifestyle inabadilishwa na kile unachokifanya kila siku. Kwa hiyo make sure you change, unabadilisha mfumo. Wachungaji wenzangu, isiwe liturujia kwamba ni hivi Januari Disemba unaanua mwaka, na kuja tena Januari Disemba unaanua mwaka. Why? Lazima ubadilike, na kubadilika kwako kutabadilisha mambo. Vile unavyovifanya kila siku, lazima leo ubuni kitu hiki, wiki ijayo kitu hiki, mwezi ujao kitu hiki, mwakani kitu hiki. You must keep changing different things, ndipo utaona different results. Kwa hiyo badilisha unachokifanya, itakusaidia. Kama unatamani kuacha kunywa pombe, unapaswa kufanya vitu tofauti tofauti na vile ambavyo umekuwa ukivifanya zamani. Usipite karibu na baa wakati unaelekea nyumbani, ukiwa njiani kutokea kazini, epuka maeneo kama hayo. Usihifadhi pombe nyumbani au kazini. Wako watu ambao nyumbani kuna pombe, kazini kuna pombe. Na ndio maana hata mtu ambaye ameathirika na madawa au pombe, huwa tunawaambia hata ndugu zake kwamba kwa ajili ya mtoto wenu, hata kama baba ni mnywaji, inabidi tunawaita familia nzima, tunawaambia hata kama baba anapenda pombe, kwa ajili ya fulani, kansela anaagiza kwamba pombe isiwepo katika nyumba, ndani ya nyumba, kwa sababu ya fulani. Badilisha kufanya shughuli za kiafya zaidi na wakati wa masaa ambayo kwa kawaida ungekuwa unakunywa. Kwa hiyo muda ule wa kwenda kunywa, amua kupiga jogging, fanya mazoezi, kimbia na kadhalika. Walevi wengi wanaweza kunywa pombe badala ya chakula. Kwa hiyo mara nyingi mlevi anatamani kunywa pombe zaidi kuliko anavyokula chakula. Kwa hiyo jaza tumbo lako chakula, jaza tumbo lako maji, maji kwa wingi. Tunawashauri sana ndugu na watu ambao wana addiction ya pombe kunywa maji mara kwa mara, sababu tayari damu ya mnywa pombe imeshajaa nini za pombe, vinani vya pombe. Kwa hiyo inahitaji maji, yanasaidia sana kumfanya mtu aweze kupunguza ile shauku au kiu ya kunywa pombe na kadhalika.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.